Mkuu wa wilaya Songea Mkoani Ruvuma Mheshimiwa Kipengama Ndile amewajia juu viongozi wa vyama vya ushirika kwa kutokuwa waaminifu na kuahidi kula nao sahani moja. Aliyasema hayo wakati anazungumza na wananchi wa mtaa wa Likuyufusi kata ya Lilambo wilayani Songea Mkoani Ruvuma wakati wa zoezi la ugawaji wa mbegu za ufuta kwa wakulima.
Tulikuwa leo na wakulima wa kahawa Matogoro, wamefanyiwa figisu figisu. Baadhi ya viongozi wa ushirika wanaosimamia kahawa milima ya Matogoro sio waaminifu. Mwenyekiti na katibu wake wamefanya jeuri, wakulima wamezalisha kahawa Mahiro pamoja na Ndilima Litembo pale. Mwaka huu bei ya kahawa mwaka huu haijapata kutokea. Hii serikali ya awamu ya sita imetengeneza mazingira mazuri ya biashara ya mazao kwa wakulima kiasi kwamba unyonyaji, udalali, mtukati haviruhusiwi. Lakini imebaki sasa wananchi wenyewe wanaumizana. Na mfano mizuri, wakulima wa kahawa milima ya Matogoro walipouza kahawa mwaka huu kule Mbinga, baadhi ya wakulima Mbinga na Kilimanjaro na Kagera na Mbeya, kahawa kilo moja wameuza shilingi 10,000. 10,000 kahawa ya maganda. Ndio kusema mfuko wa kilo 50 umeuzwa shilingi 500,000 na ushehe. 500,000 mfuko huu mmoja wa kahawa. Lakini wakulima wa Matogoro wamewapunja wenzao, wakataka wawalipe wa shilingi 6,000 badala ya 10,000. Hapana, badala ya 9,000 walizouza. Tulipowabana sana, kumbe humo ndani kahawa nyingine walishusha barabarani, wakati napelekwa kwenye kiwanda walishusha barabarani wakauza kama magendo. Lakini wamekopa madeni hovyo, hata hawajawajulisha wakulima wenyewe. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada nzuri sana kuhakikisha wakulima wa wilaya ya Songea wanapata mbolea kwa wakati. Serikali ya awamu hii inafanya vizuri sana kuhakikisha wakulima wa wilaya ya Songea masoko ya mazao yao yanapatikana tena kwa wakati. Kilichobaki ni kuna wababaishaji, wanyonyaji wachache miongoni mwetu, lazima wakomeshwe. Kwa hiyo nimechelewa kufika kwenye mkutano huu kwa sababu tulikuwa tunashughulikia lile swala, tumewaminya vizuri mpaka wamelipa leo fedha. Kwa badala ya kulipwa shilingi 6,000 kwa kilo, watalipwa zaidi ya shilingi 8,000 na ushee. Na nimewapa siku 10 deni wamalize. Limebaki kama shilingi 2,000, milioni 2 hivi ambazo watazilipa wiki ijayo. Likuyufusi oye! Baada ya kusema hayo, sasa niseme yafuatayo. La kwanza, wananchi wa Songea tumekalili kwamba uchumi ni mahindi tu. Ukweli ni kwamba uchumi sio haiko kwenye mahindi peke yake. Yeyote anayefikiri anaweza kupata hela kupitia mahindi pekee katika wilaya hii hajajua uchumi mwingine. Kuna uchumi mbadala, kuna ufuta. Ufuta katika mkoa wa Ruvuma mwaka huu wa 2024 kati ya mwezi wa 6 na mwezi wa 8 tumeuza kiasi cha shilingi bilioni 20. Bilioni 20 ufuta umetuingizia katika mkoa huu. Wilaya ya Songea peke yake tumezalisha zaidi ya kilo 2,000 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 700 ufuta. Kwa hiyo serikali hii imewahimiza na inaendelea kuwahimiza, shughulikeni na mazao mbadala, achana na kung'ang'ana na mahindi peke yake. Kwanza kila mmoja mahindi anayo. Ufuta unahitajika sana nchini China, ufuta unahitajika sana nchini Irani, ufuta unahitajika sana nchini Uturuki. Duniani kote sasa hivi watu wanatafuta mafuta ambayo hayawezi kuharibu miili yao. Mafuta ya mazao mengine inasemekana yana shida sana kwenye mishipa ya damu, kwenye moyo, yanasababisha vitambi sana.
Hata kama una kitambi, lakini kwa kweli mafuta yale yanajaa kwenye mishipa ya moyo. Mafuta pekee ambayo yamethibitika kwamba hayo hayana tatizo kwa afya ni mafuta ya ufuta. Ndio maana kilo moja ya ufuta inauzwa mpaka shilingi 3,800. Kilo moja ya mahindi inauzwa shilingi 700. Kilo moja ya ufuta inauzwa shilingi 3,800. Gunia moja la ufuta hapa Songea mwaka huu tumeuza shilingi karibia 300,000 na ushee, ndio karibu 380,000. Hayo ni magunia mangapi ya mahindi? Mengi sana. Kwa hiyo muipongeze sana serikali ya awamu ya sita kwa kuwaleteeni mbegu hizi. Si ni bure hizi?
Ndio, ni bure.
Mmeletewa mbegu bure. Lengo muongeze kipato chenu, tupunguze umasikini. Na wasihi sana, lima sana mwaka huu. Hii ni kilo moja au ni kilo mbili?
Ni kilo 2 mkuu.
Hapa una uwezo wa kulima mpaka ekari mbili.
Moja.
Ekari moja.
Eh.
Ekari moja. Ekari moja unaweza ukavuna magunia 6 mpaka 8 ukitunza vizuri. Huhitaji mbolea ya kupandia, haidhuru unaweza ukakuzia kidogo. Sasa kama eka moja ya ufuta unaweza kupata magunia 6 mpaka 8, ndio kusema kwamba una uwezo wa kupata zaidi ya milioni 2 kwa eka hii moja. Umasikini si umeachana nao? Baada ya kusema hayo, mimi nitakuja kukagua mashamba yenu wote mtakaolima. Ninataka muyatunze vizuri na mimi mwenyewe nitalima.